Vikosi vya Urusi vimeshambulia kituo cha Ukraine kinachozalisha injini za gesi kwa ndege za kivita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema katika taarifa yake. Hata hivyo, ukiachana na kushambulia injini hizo za ndege zisizokuwa na rubani zinazotengenezewa hapo hapo Ukraine, baadhi ya maeneo mengine yameshambuliwa vikali, na haya hapa ni maelezo ya hatua za mapigano zilizofanyika siku iliyopita kulingana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kundi la kivita la upande wa kaskazini. Kundi hili lenye vitengo vya Battleground North vilileta hasara kwa kikosi cha 57 cha wanaotembea kwa miguu cha Ukraine, kikosi cha 36 cha wanamaji na kikosi cha ulinzi cha eneo la 113 karibu na Liptsi, Volchanski na Volchanskie Hutora katika mkoa wa Kharkov. Mashambulizi ya kupingana na kikundi cha uvamizi cha kikosi cha kitaifa cha Ukraine kilirudishwa nyuma. Vikosi vya Ukraine vikapoteza hadi askari wake 65, magari matatu ya Howitzer ya 122 mm D-30. Lakini Urusi pia katika eneo la kivita la upande wa kusini, kikosi chake cha Battleground South kimeharibu maghala manne ya silaha ya uwanja wa Ukraine katika siku iliyopita na kufanya adui kupoteza hadi askari 810. Ukraine imepoteza askari wake 810 na kupoteza shehena ya wafanyakazi wenye silaha, magari ya kivita ya silaha, magari 15, bunduki za kujiendesha za Krab ambazo zimetengenezwa huko Poland, lakini pia howitzer ya Kimarekani ya M777 ya MM155, lakini ndege mbili za FH-70 zilizotengenezwa na Uingereza, lakini pia na howitzers nyingine ambazo ni mbili za Uingereza, lakini pia ndege ya Kimarekani ya kivita ya M-119, lakini pia na mfumo wa vita vya kielektroniki na amana nne za risasi za shaba ziliharibiwa. Urusi ilipambana katika eneo hilo kuhakikisha inawaondoa wanajeshi wa Ukraine, na hivyo katika upande wa kusini ni kwamba Urusi ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, katika kituo cha kati cha kivita ni kwamba kituo cha kivita kimeendelea kusonga mbele zaidi katika ulinzi wa adui, kikipiga askari na vifaa vya brigedi 12 za Kiukraine karibu na Zazinski, Nelepozka, Rozovka, Krasnomenski, Dimitrov, Grodovka, lakini pia Ukrainski na maeneo mengine ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Hata hivyo, Ukraine ikapoteza wanajeshi wake karibia 555. Vikosi vya Urusi pia vilizuia mashambulizi 10 ya timu ya mashambulizi kutoka katika kikosi cha 53, 150 na 151 vikosi vya Ukraine. Lakini kwa mujibu wa brigedi ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, brigedi ya 3 ya 12 na 15 ya walinzi wa kitaifa na kitengo cha vikosi maalum vya Omega, ni kwamba waliweza kupambana na kuwaua baadhi ya askari wa Urusi. Hata hivyo, Urusi inadaiwa kupoteza zaidi wanajeshi wake karibia 62 na shehena ya wanajeshi wa kivita ya makombora yake ya M113 yaliyotengenezwa huko huko Urusi. Kadhalika pia katika baadhi ya maeneo Urusi ilipoteza baadhi ya wanajeshi wake na baadhi ya silaha zake, na inadaiwa katika baadhi ya maeneo hasa katika eneo la kati la mapigano ilipoteza kiasi fulani Urusi, na maeneo mengine iliweza kushambulia na kuua wanajeshi wengi zaidi wa Kiukraine. Kwa ufupi ni kwamba katika eneo hili Urusi ilipoteza wanajeshi wake 62 tu, huku Ukraine ikipoteza zaidi ya wanajeshi 500. Katika upande wa mashariki, vitengo vya Battleground East vimeboresha msimamo wao wa mstari wa mbele vikishinda vikosi vya brigedi karibia 33 zilizo na mitambo na 58 za askari wa jeshi la Kiukraine katika brigedi hii ya ulinzi wa eneo la 116 na 127 na brigedi ya 21 walinzi wa kitaifa karibu Brovoli, Ugledar, Shakhtar Nikova, Rovnopol katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Tamirovka katika mkoa wa Zaporizhia. Vikosi vya Urusi vilishambulia shambulio la timu ya 72 ya Mechanized Brigade ya vikosi vya jeshi la Ukraine, ambapo adui alipoteza hadi askari wake 130 na magari matano na bunduki ya kujiendesha ya Krab 155 mm iliyotengenezwa nchini Poland. Hata hivyo, World News tumefuatilia zaidi na kugundua pia Urusi katika eneo hili inadaiwa kupoteza zaidi ya wanajeshi wake 112, ambapo vikosi vya Ukraine wakati vikilinda viliweza kufanya mashambulizi pia hasa katika maeneo ya Dobrovolye, lakini pia maeneo ya Rovnopol katika eneo hilo la Jamhuri ya Watu wa Donetsk ambalo kwa asilimia kubwa lipo chini ya ulinzi wa Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo mapambano ya usiku kucha ya masaa 24 yaliyopita baina ya vikosi vya Urusi na vile vya Ukraine. Lakini kubwa ni kwamba Urusi ilipata ushindi mkubwa baada ya kuharibu eneo la kutengenezea ndege zisizokuwa na rubani, na eneo hili pia inadaiwa pia ni eneo maalum kwa ajili ya kufanyia maboresho ndege zao ambazo wakati mwingine zinakuwa na hitilafu. Basi nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata taarifa hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote uweze kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu, ikiwa ni pamoja na vita baina ya Warusi na wa Ukraine.